Siku ya leo ninakuletea uchambuzi wa kitabu kinachoitwa First Things First. Kitabu kilichoandikwa na Stephen Covey ambaye pia ni mwandishi wa kitabu cha Seven Habits of Highly Successful People. Kwenye kitabu hiki hapa kuna vitu vingi sana, lakini ujumbe mfupi na ujumbe unaoeleweka kutoka kwenye hiki kitabu ni kwamba yale majukumu ya muhimu, yale majukumu ambayo yanapaswa kufanywa kwa kipaumbele, yale majukumu yanayopaswa kufanya yakiwa ya kwanza, yafanye yakiwa ya kwanza. Kuna ile tendency ya kukimbilia majukumu mengine mengine madogo madogo na kukwepa majukumu makubwa na majukumu ya muhimu. Sasa mwandishi wa kitabu hiki anasema kwamba kwa vyovyote vile majukumu yale ambayo ni ya muhimu kwenye maisha yako usiyatege mgongo, usiyakimbie, usiachane na majukumu makubwa, majukumu ya muhimu kwenye maisha yako na kukimbilia vitu vidogo. Kwa hiyo vipe vitu vya muhimu kwenye maisha yako kipaumbele, na vyenyewe hivyo vitu muhimu vitakusogeza mbele. Lakini ukikimbizana na vitu vidogo, ndo hivyo utajikuta kwamba kwa mfano unaamka asubuhi, unafanya fanya vitu, unafanya fanya vitu, unafanya fanya vitu, mwisho wa siku unakuwa umechoka, lakini kitu cha maana na kitu cha muhimu ambacho unaweza kaonyesha kwamba umefanya ndani ya siku hiyo hakipo. Kwa hiyo nikusihi sana kwamba katika maisha yako, katika sehemu yote ile unavyoenda, pambana na vitu vya kwanza kwanza. First things first. Nikushukuru sana kwa wakati wako. Naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha umesubscribe, like, share, comment. Kila la heri.